Tengeneza ile nyumba, yule mtu wa Mungu akawa anapita hapo anakula.
They built a house.
Ameheshimu ukuhani.
She honored priest.
Siku moja mtu wa Mungu akapita akasema, hebu muulizeni, nataka nikuonyeshe uhusiano kati ya kuheshimu ukuhani na neno la kinabii.
One day, man of God passed and said, I want to show you the relationship between respecting priesthood and prophetic word.
Sasa hebu muiteni huyu mama, muulize tumuombee nini, maana kama anataka hata cheo nina uwezo wa kutamka chochote akakipata kesho.
They say, call this mama and tell her what she needs.
Swali langu ni, unaamini huyo mchungaji anayekulea anaweza kutamka chochote kikatokea kwenye maisha yako?
My question is, do you believe that minister mentoring you, you can speak?
Kwa sababu hii issue sio ana jina kubwa au ana. Akasema basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Yaani mzee, sijui utatamka neno gani la kinabii. Yaani mimi mwenyewe Gehazi naangalia probability ya kuzaa hapa haipo. Akamwambia kamwite.
So he said, call her.
Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni, wala hakuingia ndani.
When he had called her,
Heshima ya namna gani? Akasema panapo wakati huu mwakani.
and he said, about this time next year,
Unaona, huyu mama aliitwa akasema mlangoni, wewe umemjengea nyumba mchungaji, unataka ukakague hadi vitasa.
she was
Akasema panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Lakini amemjengea nyumba na amemdhibitishia hadi mume wake ya kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Pastor, watu kuja kanisani kwako waamini wewe ni mkweli.
mchungaji. If people come to your church, doesn't mean they believe you are.
Kuna neno ukiwaambia kwamba utabarikiwa, bado wanakuona wewe ni muongo. Sasa ukute na wewe umemtia moyo, sio umemsikia Bwana.
Find yourself you have encouraged her and not you.
Kwamba umemuona kwa mapito alionayo ukaamua umtie moyo.
You learn from God. Just like that.
Haujawa muongo bado.
Are you not a liar yet?
Tena muongo aliyenyooka hivi.
A very straight liar.
Ukuhani sio nafasi ya kutiana moyo.
Priesthood is not a position to give up to each other.
No, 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 no.
Hapana.
Yaani kuna watu wengine ukutana nao waambie kile Mungu anachosema, usiwatie moyo.
Some people tell them what God says and not.
Kuna watu hawataki kutiwa moyo hata kama unapita mahali pagumu.
There are some should not be pampered.
Wanahitaji kweli.
Even if they need the truth.
Kuna watu wameharibika kwa sababu ya kutiwatiwa moyo.
Some are distracted because they are pampered a lot.
Hebu jaribu kufikiria huyu mama amejenga hadi nyumba, sema amina.
Try to imagine.
Kaeka na vyombo huko ndani.
She put everything in the house she built.
Lakini leo anamuita mtu wa Mungu mwongo.
But today she called.
Wanaweza wakakufanyia kila kitu lakini hawakuamini kwenye nafasi ya kikuhani.
They may do everything for you, but they don't believe your priesthood position.
Issue sio mchungaji uliomfuata, unamwaminije kwenye nafasi ya kikuhani aliyoibeba
The matter is not the pastor you follow, but how you believe him in the priesthood position he carries.
ili uweze kulipata neno la kinabii.
For you to receive prophetic word.
Usiniambie mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia.
But the woman conceived and bore a son when the appointed time had come, of which Elijah told her.
Sio kwa sababu alikuwa anaamini.
Not because she believed,
Mungu amelithibitisha neno la mtumishi wake.
but God confirmed the word of his minister here.
Nisikilize, kuna mahali kuhani wako atalisema neno, sio kwa sababu tu umeamini, ni kwa sababu ya nafasi ya kikuhani alionayo. Mungu atalithibitisha lile neno.
There are times God will confirm the word of the priest. It's not because you believe, but because of protecting the spiritual power.
Tunaona baada ya hapo huyu mama akaendelea na maisha.
We see after then, she proceeded with life.
Hakuwahi kurudi kumsalimia Elisha tena maisha yake yote, miaka 12, mpaka mtoto alipofikisha miaka 12 akaumwa.
She never came back to Elijah for 12 years until the son was sick in 12 years.
Neema ya kuhani ya jana
The grace of the priest of yesterday, it may not take you through today.
inaweza isikuvushe leo. Ni mpaka umejifunza kuheshimu kama ulivyoheshimu jana.
It's until you learn to respect and honor as you honor yesterday.
Kilichotokea ni nini? Mtoto amekufa.
What happened?
Huyu mama mtoto amekufa, akamchukua tena mtoto asema, nilimwambia asiniambie nini?
The son died.
Mimi hivi viini macho ndo nilikuwa sitaki.
She took the son and said,
Yaani jamaa amenifanyia kiini macho.
I told him not to lie to me. He did magic to me.
Yaani ameamua aniumize zaidi ya nilivyokuwa naumia.
He chose to hurt me more than before.
Hii ndo aina ya washirika tulionao.
This is the kind of followers we have.
Akachukua mtoto akapandisha kwenye punda, alafu anampelekea mtu wa Mungu.
She took the baby to the donkey and then take him to the man of God.
Anapeleka maiti. Hajawahi kumpeleka mzima akasalimie.
The corpse, she had never brought him when he was alive.
Mzima ili asalimie hajawahi peleka.
When he was alive, she never took him.
Kuna watu ile kazi tulikuombea ukapata, mpaka ilipokufa ndo ulirudi tena.
There are people that job we prayed for you and you got, you never come back until you lost it.
Yale mahusiano tulikuombea ukayapata, mpaka yalipoanza kutoa jasho ndo ulirudi tena.
That relationship we prayed for is until it was giving a sweat, you came back.
Na unakuja unaweka mikono nyuma namna hii.
Your hands at the back like this.
Baba mtu wa Mungu,
Oh, man of God, my father,
Mungu amekusimamisha wakati kama huu.
God put you for this.
Hakaba, hakaba, hakaba.
For this appointed time, speaking tongues.
Kwa nini haukuja wakati uko hai?
Why you didn't come when he was alive?
Mtoto alikuwa yuko hai, hukumleta madhabahuni kushukuru.
The child was alive, you never took him to the altar.
Ameharibika, unaleta lawama za kipumbavu.
Now he's distracted.
You are complaining reckless.
Nilikuwa siku moja ofisini naomba,
One day I was in my office praying,
wakaniletea mtoto ana miaka 12.
and they bought 12 years daughter.
Ana sickle cell. Huu shuhuda sitaacha kutoa mpaka nakufa.
Ana selimundu.
Sir, no matter you labor with these people,
Haijalishi unafanya kazi vipi juu ya watu, tunza amani yako.
keep your peace. People are rebellious.
Watu ni waasi. Nilipokuwa nikiomba,
Huwa natoa ushuhuda kwa sababu hao watu Mungu amewaokoa sasa hivi wanamtumikia Mungu, wala hawajisikii vibaya.
I usually give this testimony because they are saved now.
Wakaniletea mtoto ana sickle cell, sickle cell.
They brought a baby with anemia.
Ana miaka kama 12 hivi. Mimi ninajua na mamlaka ya kuponya, sema amina.
I knew I have the authority to heal.
Nikamwambia mmekuja sehemu salama.
And I said, you are in the right place.
Hii roho lazima imwachie mtoto sasa hivi.
This spirit must come out of this.
Nikamwambia mlete hapa. Naanza kukemea kwa jina la Yesu, wewe roho ya sickle cell ondoka.
I started rebuking
Yesu akaniambia, kwa nini unanikemea?
this spirit of anemia. Come out. Jesus said, why do you rebuke me?
I am the one. Nikamwambia Mungu, namaanisha nini?
And I said, what do you mean, God?
Akaniambia waulize wamempataje huyu mtoto.
He said, ask them, how did they got him?
Ndo wana mtoto wa pekee.
The only son.
Nikawageukia wale watu.
I turned to them and told them,
Nikawaambia, nilishindwa kuomba nikarudi nikawa kama mtoto, maana nilikuwa nakemea huko nasema ewe pepo wa sickle cell ondoka, wakati Yesu ananiambia kwa nini unanikemea mimi?
I failed to pray. I said, the demon sickle cell. And Jesus said, why are you rebuking me?
Kuna matatizo umepelekea wachungaji ambao Mungu ndo anahusika.
There are problems you took to the ministers, which God himself is the one dealing with.
God himself is torturing you because of your character.
Mungu mwenyewe ndiye anayekutesa kwa sababu ya tabia yako.
Nikawaangalia wale watu, mtu na mke wake, nikawaambia samahani,
And I looked to that people and I told them, sorry, where did you get this child?
huyu mtoto mlimpataje? Wakasema tulikuwa tasa zaidi ya miaka 20 au 10 na
They said we were barren for more than 20 or 10 something years, and we were saved.
tukaokoka. Tukakaa kanisani kwa mtumishi fulani zaidi ya miaka 10.
We stayed in church for more than 10 years,
Wanamtumikia Mungu kwenye department kama unavyoona.
serving God katika kitengo.
Wakapata neema ya kwenda na yule mtumishi wa Mungu Israel
They had the grace to go with that minister to Israel
kwa gharama za huyo huyo mtumishi.
by the price of that minister.
Wakafika Israeli.
When they were in Israel, when they were in Jerusalem,
Walipokuwa Jerusalem, ni moja kati ya mababa wa kiroho wa hii nchi.
one of the great fathers in this nation,
Yule mtumishi akamchukua mume wa yule mama akamwambia, kama Mungu ameniita
and that minister took the husband and said, if God called me and if he established me, next year this time, you shall have a child.
na kama Mungu amenisimamisha, mwakani majira kama haya utakuwa na uzao. Akalisema pale Jerusalem. Kwa hiyo yule mama waliporudi kweli wakazaa mtoto, na ndio mtoto wa pekee walikuwa naye.
So when they came back, they gave birth. The only single child.
Wakaishi kwenye ile huduma. Baada ya muda yule mtumishi akaanza kupita mikiki mikiki.
They were in that ministry after a time that minister was passing through a trials.
Watu wanaanza kuasi, watu wanaanza kusema vibaya, wakajikuta na wao
People were rebelling, spoken bad words. They found themselves rebelled and they went afar with that child.
wakaondoka na yule mtoto, wakaondoka na ule muujiza.
Went far from with that miracle.
Mume wake alikuwa anategemea kwenye kila kitu kwenye lile kanisa, so everything ceased.
Her husband was dependent on every angle in that church.
You know?
Kila kitu kikanyamaza.
Nikawaambia hapo ndio kosa lilipo. Mungu ameniambia nisimuombee huyu mtoto.
I told them, God has told me not to pray for this baby.
Mimi nawapa pendekezo na zawadi na sadaka nitawasapoti.
I give you
Chukueni huyu mtoto mkamtafute yule mtu wa Mungu.
gift and offering, protect this child and find that man of God.
Shetani akitaka kuharibu njia zako za kiroho, anakuondoa kwenye ukuhani.
When devil wants to destroy your spiritual ways, he takes you out of priesthood.
Wakamchukua.
They took him.
Walipofika kwa yule baba, alipowaona akaanza kulia.
And when they met that father, when he saw them, he was crying in tears, crying in tears, and said, oh, what are you?
Yule kuhani akaanza kulia. Akawaambia, jamani, ni ninyi? Ndio sisi. Wanalia.
They cried, carrying that child, even she cannot walk.
Wamembeba yule mtoto, hawezi hata kutembea. Yule baba akamwangalia yule mtoto akasema, huyu ndo fulani nilimtabiri miaka ile amekuwa mkubwa hivi, ndio yeye.
And that man looked upon that child. Is this the child of my prophecy? Yes, he is.
Yule baba akamchukua yule mtoto akamkumbatia.
That father
Na yule mtumishi wa Mungu analiaga sana.
took that child and embraced him.
Ogopa sana mtu uliyewahi kuona machozi yake.
That minister is crying a lot.
It's only broken people can cry in the midst of people.
Fear a minister who you have seen the tears. Ni watu waliovunjika tunaanza kulia mbele zao.
Akamchukua yule mtoto akamkumbatia akalia.
He grabbed that child and embraced him and crying.
Hivi unajua kitendo baba kumkumbatia yule mtoto akalia, yule mtoto akapona hapo hapo.
That child was healed until today.
Mpaka leo. Leo hii yule mtoto nafikiri yuko form 6.
Today she's in at
Lakini ilikuwa iko form ngapi? Anaingia form 6. Now I'm talking as so many people know this story.
she's about to get in form 6.
Ilikuwa bado kidogo yule mtoto afe.
It was almost for her to die.
Who is your priest?
Kuhani wako ni nani?
How can you stand with him?
Namna gani unaweza kusimama naye?
How can you follow him to the destination?
Namna gani unaweza kumfuata mpaka mwisho.
Au unachanganya ukuhani kama wachumba.
Or you just mix priesthood.
Unajua there are people are picking priesthood like how they pick fiancés.
Kuna watu wanachagua tu makuhani kama wanavyochagua mchumba.
Namcheki, nisipomuelewa namwacha.
They just look, I don't understand him, I leave him.
Hatuwacheki kwa akili za kibinadamu.
We don't check them by carnal mind.
Tunamuomba Mungu.
We pray.
Mpendwa, Mungu akikwambia huyu ni kuhani wangu, ni mtumishi wangu, na ni baada ya maombi na utulivu wa kuthibitisha, my friend, die there.
Brethren, when God tells you this is your priest, he is my minister, and after calmness and prayer,
Huyu mama anabeba maiti anaileta kwa mtu wa Mungu ambao hajawahi kuileta miaka 12 hata kusalimia.
this mama carried the corpse to the man of God, which he had not brought it when he was alive for 12 years.
Sasa sikiliza, nabii anamuona yule mama anakuja, alafu sikiliza neno la nabii anasemaje?
Now listen. The priest saw that woman coming. See the word of the prophet.
Anamwambia kijakazi wake, hebu nenda kaangalie, ingawa Bwana amenificha.
Though God hid that word from me.
Unajua kuna matatizo unaweza kuwa uko ndani ya kanisa na Mungu ameshamficha mchungaji wako.
You know, there are problems you might have.
Kwa sababu gani? Kwa sababu umeshaachaga adabu.
There are problems you must have in church. You might have in church, but God,
You don't have respect. Oh. Badala ya wewe kuosha viatu vya makuhani, unataka makuhani waoshe viatu vyako.
rather than you cleaning the shoe of the priest, you want the priest to clean your shoe.
You know, today I will show you secret. Eh? If you are around a priest, he must be a priority.
Leo nitakupa siri. Kama upo karibu,
There is a principle of priesthood, P square. Priesthood is priority.
Kuna kanuni ya ukuhani. P kipeo cha pili.
Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani,
Now when she came to the man of God,
alimshika miguu Gehazi, akakaribia muondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu, na Bwana amenificha wala hakuniambia.
she caught him by the feet.
Kwa nini?
And
Hakuna neno la unabii, maana hakuna adabu.
there is no prophetic word because there is no respect.
Na nitakuonyesha kwa nini hakuna adabu.
And I will show you why there is no honor.
Umezoea watumishi wa Mungu.
You are used to the ministers of God. Na akathibitisha.
Haupokei neno la kinabii kwa sababu uko karibu na mtumishi wa Mungu.
You don't receive a prophetic word because you are near, but because of the honorable position that you put in that position of a man of God.
Unapokea neno la kinabii kwa sababu ya nafasi ya heshima ulioiweka katika hiyo nafasi. Nabii anasema huyu jamaa amepata hii shida,
The prophet is, he has that problem,
lakini Mungu amenificha.
but God has hidden me from it.
Ni anayesema ni nabii Elisha.
He is the Elijah, Prophet Elijah.
A man who carry two titles, two mantles, Elijah mantle and his own mantle.
Mtu ambaye ana mavazi mawili, vazi la Elia na vazi lake mwenyewe.
Lakini anasema nimefichwa, Mungu hajaniambia anachopitia.
But he says God has hidden me from it. God has not told me going through.
Kwa saa zingine ukiona kuna mambo unapitia ndani ya kanisa na ulisikii neno la kuhani wako, usimlaumu kuhani.
So sometimes when you see yourself passing through something and you don't hear a word of the priest, don't blame your priest.
Rudi, angalia nafasi uliomweka huyo kuhani, angalia heshima ulionayo kwa huyo kuhani.
Look on the position you put him. Look on the honor you have upon that priest. Look at the
Yule mwanamke akasema, je, naliomba mwana kwa Bwana wa Mungu, kwa Bwana wangu? Mimi sikusema usinidanganye, manake hata nilipopata mtoto nilikuona bado nani?
Did I say do not deceive me? It means even when I got the child, I also saw you as a deceiver.
I have never shifted you from a liar.
Sijawahi kukutoa katika uongo.
Kuwafanyia watu miujiza wakapokea haimaanishi bado ni mtumishi wa Mungu wa kweli.
To do miracle for people,
Ndio maana kesho hao watasema ulikuwa ni mwongo tena.
it doesn't mean you're a true priest.
Yule jamaa anamwambia, nilikwambia hata hapa nilikuwa naangalia miaka 12, jamaa hajanidanganya. Kwa kila saa alikuwa akimwangalia mtu anasema, hey, nabii muongo.
Even these 12 years I was looking, did he not lie to me?
Anamwangalia mtu anasema, nabii muongo.
He said, priest is a liar.
Huyu mtoto sio wa matope kweli. Amembeba tumboni yeye mwenyewe.
Is this not a mad child?
Miaka 12 bado anamuona bado nabii ni muongo.
For 12 years, she still sees the prophet is a liar.
Kashika mimba nabii ni muongo, kazaa miaka 12. Yaani kwanza alijenga nyumba nabii ni muongo.
She built a house, the prophet is a liar.
Kashika mimba nabii ni muongo.
Conceived, the prophet is a liar.
Kazaa mtoto kafika miaka 12.
Gave birth to the 12 years old.
Nataka niongee na wewe ambaye unasema nimeona kuna mambo Mungu amenifanyia kwenye huduma. Je, bado mimi ni muongo?
I want to talk to you that God has done something in this ministry. Do you still consider me as a deceiver?
Yaani issue sio nabii aliyesimama mbele yako, umemweka kwenye nafasi ipi ambayo anapaswa awe kwenye ulimwengu wa roho? Yule mwanamke akasema, je, naliomba mwana kwa bwana wangu?
That woman said, did I ask a son of my Lord?
Mimi sikusema usinidanganye?
Did I not say, do not deceive me?
Maana nimethibitisha wewe ni mwongo.
Because I've confirmed you are a deceiver.
Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno, ukachukue fimbo yangu mkononi mwako, ukaende zako. Ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu. Ukaweke fimbo yangu juu ya ule uso wa mtoto na mtoto atafufuka. Unaona hilo neno?
Do you see that word?
Elia inaonekana akasema, ngoja nimthibitishie mimi ni mtu wa Mungu. Alafu Mungu akamprove wrong Elisha.
Elias said,
Akachukua ile fimbo.
he took that rod.
Haya ndo majaribu tunaopitaga eti.
These are the temptation you are going through.
Mtu anakuja ile kazi ulimwombea akapata.
Someone coming, you prayed for a job and he got.
Unamwambia kama nilivyotamka
And he said, as I spoke, and now I speak.
na sasa natamka tena.
Kumbe li jamaa lina adabu.
While he has no respect.
Akachukua ile fimbo, anaenda eti kuweka juu ya mtoto, akaenda akaweka juu ya mtoto, alifufuka.
He took that rod and take it to the child. Put it in the child.
Akasema mimi nilijua jamani muongo. She is still confirming that Mungu alichokuwa anataka adili nacho ni ile imani ya ule mwanamke anayemuona nabii bado ni nani.
And he said, I knew he's a liar. What God wanted to deal with is the face of that woman seeing the prophet is receiving.
Akachukua fimbo akaweka, na bado mtoto hakufufuka.
He took that rod and the child was not risen.
Na Gehazi akatangulia akaiweka ile fimbo juu ya uso wa mtoto, lakini hapakuwa na sauti wala majibu. Mwambie jirani yako, sauti wala majibu.
But they were no need of.
Because prophets are operating by sound. Their sound is an action. It's a result. Anasema alipoweka ile fimbo juu ya mtoto hapakuwa na sauti wala majibu. Kwa nini Mungu hajamjibu Elisha hapa? Ni kwa sababu Elisha anataka amdhibitishie huyu mama yeye ni nabii wa kweli. Kuna acha
There is a prophet you left thinking he's a liar,
ukifikiria ni muongo, kumbe wewe ndio ulimsababisha abaki muongo.
while you are the one caused him to be a liar.
Huyu mama angepewa mtoto baada ya hapa akazike, si angeconfirm Elisha ni muongo?
When this mama buried this son after there, he could confirm.
Haya basi, akarudi ili kumlaki, akamwambia akisema, mtoto hakuamka. Angalia mstari unaofuata. Basi Elisha alipofika nyumbani, tazama mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake.
When Elijah came to the house,
Basi akaingia ndani yake, akajifungia mlango yeye na mtoto, watoto yeye na yule mtoto wawili, akamwomba Bwana.
he went in there, shut the door behind two of them, and prayed and prayed to the Lord.
Yaani baada ya maombi bado haijajibu, sema amina.
After prayer, still it didn't work.
Haijafanyaje? Akaweka, akapanda juu ya kitanda. Unaona mambo yalivyo magumu haya.
And lay and went.
Ukishakufa kinidhamu kikuhani, unawapa makuhani kazi.
When you are dead in respect,
Ndio unaanza wanakuwekea hadi vidole masikioni. Toka.
you give priest hard work. They put fingers in your ears, even smite you.
Wanakubandika hadi na mangumi ya uso. Alina adabu, lifanyweje sasa? Piga hadi mateke.
He doesn't have discipline.
Sema amina. Angalia kitu mtu wa Mungu akafanya.
Say amen.
Akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake, macho yake juu ya macho yake, mikono yake juu ya mikono yake, akajinyoosha juu yake, mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto.
Put his mouth on his mouth, his eyes on his eyes, his hands on his hands. He stretched himself out on the child. And the flesh of that,
Kisha akarudi akatembea nyumbani huku na huko, mara moja akapanda akajinyoosha juu yake tena, yule mtoto akapiga chafya mara saba, mtoto akafumbua macho yake. Angalia kinachofuata.
look what follows.
Akamwita Gehazi akasema, mwite yule Mshunami.
Call that Shunammite woman.
Basi akamwita. Alipofika kwake Elisha akasema, haya, mchukue mwanao.
Say, oh,
Sikiliza majibu yanayofuata.
she's the son.
Anasema ndipo akamwangalia akasema, sasa, sema sasa, uliponitabiria sikujua, nilipojenga kibanda sikujua, nimeishi hivyo, sasa ndio nimejua ya kuwa wewe ni mtumishi wa Mungu.
And he looked on the prophet and said, now, when you prophesied, I didn't know. When I built, I didn't know. Now I come to you. You are the prophet. You are minister of God.
These are how members are.
Ndivyo wafuasi walivyo.